Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Okay, bana mimi wananiita Mr. Talented John Festi all the way from Rock City Mwanza, na hii ni BM Online TV. Leo nimemtembelea dada yangu mmoja hivi ambaye kaika ofisi yake katikati ya jiji hapa. Mimi kiukweli namfahamu kwa jina la Shayzat na ni mdada ambaye aliandaa Beauty Fight and Famous. Lakini mbali na kuandaa hilo tamasha kubwa kabisa lililofanyika December 24, lakini ana vitu vingi pia anafanya, na leo nimetimba hapa ni ofisini kwake, nimekuja kumsaka. Nitapiga naye story, tutajua vitu gani anafanya, kwa sababu nasikia ana vitu vingi tofauti tofauti anavifanya mbali na kuandaa matamasha. Unajua cha kufanya nini? Endelea kukaa na BM Online TV, subscribe, share, comment, like, notification usisahau, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa kameramani, twenzetu ndani tukapiga story na Shayzat ili tujue yeye ni nani na kwa nini hapa, yani kwa nini ofisi iko hapa, kwa nini aliamua kuiweka hapa. Twenzetu babla. Yo man. Odi Shayzat, mambo, uko poa?
Poa, mzima.
Mzima? Sema sauti yako waga ndogo
Hamna kubwa sana.
kweli.
Mm.
Mambo yanasemaje?
Poa kabisa.
Habari za mwaka mpya?
Nzuri.
Swali la kwanza, line umeshasajili?
Kwa kweli saa 6 sipatikani.
Okay, nice. Nimeona pale kuna mashela huku, unaona kama photo studio. Hiyo yote ni ofisi yako?
Mm. Ya, yote ni ofisi yangu.
Da, I say hongera sana, hongera sana. Na panaitwaje hapa, huu mtaa unaitwaje huu?
Huu mtaa unaitwa mtaa wa Rufiji.
Rufiji.
Mm.
Nice. Hongera sana. Katikati ya jiji ndo dada kaeka ofisi yake hapa. Kumbe mbali na ile issue ambayo unaijua mimi ya kuandaa matamasha na vitu kama hivyo, lakini pia ana photo studio, anapiga picha, lakini pia nimeona ana mashela yale kwa ajili ya mabibi harusi na vitu kama hivyo. Dada, tuanzie kwanza kwenye ile tamasha lile.
Mhm.
Umeandaa tamasha ilikuwa ni ilifanyika tarehe 24 mwezi wa 12 ambayo ilikuwa ni ya Beauty Fight and Famous.
Yeah, famous. Mm.
Tuanzie pale kwanza, yani aliyekuinspire wewe kuandaa kile kitu alikuwa nani?
Mi mwenyewe.
We.
Hamna mtu aliyeniinspire. Ni mi mwenyewe na wanawake, yani niliamua kuandaa kile kwa ajili ya wanawake wanaotafuta kama mimi, wanaohangaika na wanafanya vitu vingi vingi kama mimi.
Sawa sawa.
Mm.
Du, hongera sana. Lakini una kampuni ambayo ni ya kuandaa hayo matamasha na hii havihusiani au ni hii hii ndo inafanya kila kitu?
Unajua hii ofisi yangu inafanya vitu vingi sana, ndo maana sijaeka sijui Shayzat Saluni, Shayzat Picha, sijui Shayzat nini, inajumuisha tu Shayzat Brand.
Okay.
Ya, kwa sababu huu mnafanya vitu vingi, natengeneza macheni ya Kinigeria mi mwenyewe kwa mikono yangu, nashona nguo, napiga picha na design pia.
Yeah.
Mm.
Unatengeneza macheni ya Kinigeria, unapiga picha, unashona, una design pia.
Mm. Mm. Yeah.
Kingine ulichosahau?
Na vitu vingi sometimes hata sivikumbuki, lakini vitu vikubwa ambavyo ndo viko on trend na mimi ndo ni hivyo, napiga picha, nafanya makeup. Hey, iko nisahau makeup.
Kubwa hiyo.
Ya, nafanya makeup, ya napamba maharusi sana sana, ya napamba maharusi, napiga picha, nashona nguo, na design, natengeneza macheni ya Kinigeria, hivyo vitu vingi yani.
Usiniambie. Da.
Mm.
Hongera sana. Hongera sana Shayzat Brand. Labda nikuulize kuhusu ile tamasha. Wakati una plani kuandaa ile tamasha na yani wale washindi, yani ulitumia vigezo gani kuwapata wale washindi?
Vigezo ambavyo watu wengi ukiwaangalia wana sifa kama zangu. Basi, yani nilikuwa naangalia madada ma fighters. Si unaona lilikuwa linaitwa Beauty Fighter and Famous. Unajua sometimes Kiswahili kukitafsiri akinaga maana sana, lakini ni mwanamke mrembo, mtafutaji na maarufu.
Du, kwa hiyo hii inahusu wale warembo, watafutaji na maarufu.
Maarufu ya.
Umetarget kwa wale ambao sio warembo labda.
Unajua kila mwanamke ni mrembo.
Tatizo matunzo.
Kila mwanamke ni mrembo, kila mtu ana urembo kwa nafasi yake. Sijui umenielewa. Unamkuta mwingine mzuri tu jicho, Umeona ni mrembo tayari, utasema ah, yule ana macho mazuri kama ya Shaizat.
Limeisha hilo. Wachape mama.
Unaona kila mwanamke mzuri.
Nakubali.
Mhm.
Na changamoto ulizokutana nazo katika kuandaa ile tamasha ilikuwa ni nini?
Unajua mchawi pesa.
Nakubali.
Mhm. Pesa ikipungua lazima kuwe na changamoto, lakini kukiwa na kufanyia watu mahojiano si kazi rahisi. Unamfata mtu unamfanyia interviews, maana nilikuwa nawafanyia watu interviews. Unamfata mtu unamfanyia interview, anajiandaa masaa 8.
Hatari.
Mhm. Anajiandaa masaa 8 au anakuambia ah, leo sijisikii kuongea kwenye kamera.
Wacha.
Eh, hivyo yani inaisha hiyo, inabidi ufate mtu mwingine, ye umfate tena wakati mwingine. Changamoto zipo katika kuzungukia watu kwa sababu kila mtu na tabia yake na uelewa wake katika kitu fulani.
Kweli.
Mm.
Hongera sana, ilikuwa ni issue kubwa sana, lakini tamasha ile nilikuwepo na nilishuhudia kila kitu, lakini sikuona sponsor pale. Haukuhitaji kuwa na sponsor au labda uliwafuata baadhi ya makampuni wakakataa?
Unajua hakuna mtu ambaye hataki sponsor. Ikiwa tu Diamond huwa anatafuta masponsa, ijekuwa Shaizat. Hapana, kila mtu anahitaji sponsor. Kwa muda mimi niliotafuta sponsor ni muda uliokuwa tayari umeenda, kwa sababu mwezi wa 12 masponsa wengi wanakuambia kwamba tumeishafunga budget. Unaona, labda wakati mwingine watu wanakipenda kitu, wanaona ni jambo jema na la busara, lakini muda. Kwa hiyo hapo pia nilijifunza kwamba ukihitaji kitu unatakiwa ufanye mapema.
Sawa sawa.
Mm.
Shaizat Brand ni kampuni tayari ambayo ina vitu vingi tofauti tofauti.
Yeah.
Kwenye yale maandalizi ya ile Beauty Fight and Famous, kampuni imeyumba kiasi gani kwenye swala la noti?
Mm. Kampuni haijayumba.
Mambo yako vizuri vile vile.
Mambo tu yako vizuri kwa sababu sikuchukua pesa kwenye kampuni, nilichukua kwenye akiba yangu. Unajua, unapoishi mwanadamu, unatakiwa uwe na akiba ya kuumwa, akiba ya dharura na akiba ya kadhalika. Kwa hiyo mimi nilichukua kwenye ile akiba ya kadhalika.
Kama akiba ya kadhalika ndio iliandaa ile tamasha na likawa kubwa kiasi kile. Ese, hongera sana.
Asante, hivyo yani. Kwa hiyo akiba iliyoyumba ni akiba ya kadhalika, lakini akiba zingine zilibaki pale pale.
Sawa.
Mm.
Watanzania wanapenda kujua kitu kutoka kwako.
Mm.
Shaizat, umeolewa?
Ah, na mimi sijaolewa.
Unasema?
Ya, sijaolewa.
Kwa hiyo purukushani zote, vurugu zote hizi mjini ni wewe kama wewe au kuna mtu nyuma yako?
Mm-mm. Mimi kama mimi, kwa sababu nimeanza kufanya biashara na kutunza siku nyingi. Mm.
Hongera sana. Niombe utumie kamera ya BM Online TV kuwashauri madada. Najua wapo wengi wamekatakata tamaa na nini, wanawaza mimi nitatokea wapi, nitapita wapi na vitu kama hivyo. Sitaji kujua story yako, ulianzia wapi, ulipitia wapi, lakini tumia kamera ya BM Online kuwashauri madada kama wewe ili wafike kwako.
Mm. Mi sio kwamba nimefika mbali sana, hapana.
At least.
At least yani unaweza ukasema kama kuna watu tayari wanakuona hivi kama vile BM amekuja nani na kadhalika na wengine wanakuja, ina maana wameona kwamba kuna kitu ndani ya Sha, kuna kitu ndani ya Shaizat. Mimi napenda tu kumwambia mtu yoyote yule, msichana, mdada, mwanamke, mama, kijana, you have to fight. Ndo maana ile iliitwa Beauty Fighter and Famous, bila kujiangalia wewe ni nani, ukoje, au kuna watu gani nyuma yako wanakusimamia. You have to fight. Ni kwamba don't give up. Kila mimi watu naokaa nao naofanyaje, huwa nawaambia don't give up. You have to fight. Haijalishi umesoma au una elimu gani. Mi sina elimu hiyo, umeona, lakini I fight. Najitahidi kufanya vitu vingi vingi ambavyo havihitaji cheti cha form 4, ambavyo havihitaji elimu, kwamba hiki kitu nikikifanya hakihitaji nini?
Ukihitaji elimu kubwa.
Hakihitaji elimu kubwa, kinanihitaji tu mimi na akili yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nafanya. Ndo maana nimekwambia natengeneza cheni za Kinigeria kwa mikono yangu. Niliona hazihitaji cheti cha form 4, haihitaji cheti fulani, inahitaji akili. Kwa nikatumia akili, nikajifunza marembo ya Kinigeria, nikajifunza kushona, nikajifunza kupiga picha, kuedit computer, sijui, yani vitu vingi vingi vyote ambavyo havihitaji Cheti cha form 6. Kwa hiyo mimi napenda tu kumwambia mtu yoyote yule, kwa sababu unaweza ukasoma. Kwani wangapi kaka tumewaona wanasoma, wamesoma na wapo tu, umeona. Kwa unaweza kwa nini ulalamike ajira hakuna, kati kuna vitu vya kufanya na havihitaji ajira ya kuajiriwa. Au mtu hujasoma uanze kulalamika na kulaumu watu. Wakati wa kulaumu unakuwa umepita. Ni wakati sasa wa kufight na kusema wewe ndoto zako unahitaji kuwa nani. Kuna kipindi hatuhitaji kulaumu, kulaumu mzazi, kumlaumu mtu yoyote yule aliyekulea. Ukifeli unatakiwa ujilaumu wewe kama wewe. Ukifeli umefeli wewe, hajafeli mzazi wako, wakati wake ushapita, ni wakati wako. Je, wewe utawaambiaje watoto wako? Mi huwa nasema hivi, kama wewe hujatoka kwenye familia bora, hakikisha familia yako inatoka kwenye familia bora.
Sawa sawa. Hongera sana, hongera sana sana sana. Umeongea vizuri, nadhani Watanzania watakuwa wamekuelewa. Tumalizie huko kwenye tamasha. Mwaka umeanza 2020. Target ya ni kuna mwendelezo wa kuandaa yale matamasha au ulikuwa unajaribu tu na kuangalia kama inawezekana?
No, hii tamasha itakuwa kila mwaka. Itakuwa kimkoa, kikanda ya ziwa, mwisho kitaifa, Tanzania nzima. Itakuwa na hili tamasha la Beauty Fighter and Famous. Kwa wadada wale wote mafaita. Ili na yule ambaye hajafika huko afight apate tuzo. Tuzo ni kitu kikubwa, tuzo ni kitu cha heshima. Ndio maana watu wanagombania tuzo. Ndio maana watu anapanda ndege nauli go and return labda milioni 10 kwenda kufata tu tuzo, ka kitu kadogo sana.
Sawa sawa.
Lakini anaifata, si kwamba anafata ile tuzo, anafata ile heshima.
Sawa sawa.
Ya kuna watu wengi wamefly, hata mimi nimefly, kina Jenny Wine, Hadija Ziota, jinsi walivyozifurahia. Yani unajua kuna yani kina Fat Baby wengi tu siwezi kuwataja kwa sababu sometimes siwakumbuki wote majina yao kwa pamoja.
Kweli.
Lakini yani vile walivyopokea, yani hadi wewe mwandaji unasema yes. Alafu unajua hiki kitu hakijawahi kutokea Mwanza.
Kweli.
It is, yani ni first time kiasi kwamba asingekifanya Shaizat ambao hawajapata tuzo, ingekuwa ni hivyo yani.
Safi sana, hongera sana. Jamani, madada wale ambao ni wazuri, wapambanaji. Uzuri sio kwenye vioo tu. Unakuwa mzuri unajiangalia kwenye kioo, mara umejifanyia makeup nani. Kuwa mzuri, pambana, tafuta. Watu wanatoa tuzo. Na zile tuzo sio bure, kuna tuzo na kuna Kwa hiyo kuna tuzo na kuna bahasha. Dada, turudi kwenye ofisi kwa sababu mimi wakati nakuja nimeelekezwa tu hiyo ofisi yako ilipo, lakini nikaambiwa kuna vitu tofauti tofauti. Nikasema tutaanzia kwanza kwenye tuzo, then tutakuja kwenye ofisi. Wakati naingia pale nimeona kuna mashela. Yale mashela yanauzwa au yanakodishwa?
Tunauza na kukodisha na mmekuta mzigo umeisha kwa sababu si unajua hii ni Januari, kwa hiyo mzigo umeisha, kwa hiyo tutajipanga tena kuleta mzigo mwingine.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapa mtu anakuja anapambwa kama ulivyosema, unapamba maharusi na shela anapata hapa.
Yeah, nadhani umeona ofisi yangu hadi huko ni ofisi kubwa.
Hongera sana. Ah, umeniambia pia we ni photograph, unapiga picha. Mimi kwenye takwimu zangu kiukweli, nazungumza ukweli, sijui kama Watanzania wengine, sijawahi kukutana na mpiga picha wa kike, yaani sijawahi kukutana na photograph wa kike. Wewe ni wa kwanza. Kwanza kabisa, aliyekuinspire wewe kupiga picha ni nani?
Damu yangu, my blood, Kajomba.
Ndo alikuinspire wewe uanze kupiga picha, sio kwamba labda kuna mdada ulimuona anapiga picha ukasema na mimi nataka nifanye hii kazi?
Yeah. Hapana. Nilikuwa napenda kazi za Kajomba. Kajomba rafiki yangu, mdogo wangu, kipenzi changu. Yani nilikuwa napenda sana kazi zake. Kwa nikaona kama nilivyokuambia, mimi huwa nafanya chochote ambacho hakihitajiki cheti. Nikiona tu hiki kitu nimekipenda na kihitaji cheti cha form 4 nafanya.
Ndio. Hongera sana, lakini kupiga picha kuna changamoto nyingi. Kuna zile labda mfano kama harusi, mtu kaja kununua shela hapo, umempamba na nini, labda kwenye harusi pia unatakiwa ukampige picha, unaenda mwenyewe usiku au labda una vijana ambao wanakufanyia kazi?
Mimi kazi ya kupiga picha au tenda ya kupiga picha jinsi ninavyoipata
Hmm?
nitakutandika Sofi. Kazi ya kupiga picha ni jinsi ninavyoipata, naenda kwenye vikao.
Naenda kwenye vikao odi karibu, nakuta labda ni kikao cha harusi, send off, kitchen party au party yoyote. Naulizia hii ni sherehe ya harusi? Okay, naitwa Shaizat, Shaizat Brands. Nina kampuni yangu inapiga picha nzuri na quality za kisasa na kazi zetu zinawahi kukufikia wewe mteja. Ndani ya wiki moja umepata kazi zako zote. Karibuni muone kazi zangu. Naanza kuwachambulia picha moja baada ya nyingine, wanaangalia album, video na kadhalika. Nikibahatika ilikuwa ni riziki yangu napata kazi. Nikipata kazi wananipa advance, najipanga, naenda kupiga picha mimi mwenyewe usiku, location, kanisani, wapi.
Unapiga picha wewe mwenyewe.
E, ya mimi mwenyewe.
Kwa nini hujawahi kufikiria labda uwe na vijana uajili wa kusaidia majukumu madogo madogo?
Vijana wapo na ninakuwa nao sometimes. Lakini unakuta labda umepata kazi tatu kwa pamoja. Kwa hiyo natakiwa na sehemu zingine wanataka wamuone Shaizat. Hii kazi tulimpa Shaizat. Tunahitaji tumuone nani?
Shaiza.
Shaizat. Unafanyaje? Mm-hmm. Wasipokuona ukashika kamera ukapiga picha, wanaanza kusema we ni dalali, hauna ofisi. Naambia mbona nina ofisi tena the big one in town.
Wacha wewe.
Eh.
Nakubali sana. Kwa hiyo hapo kwenye kupiga picha unapiga wewe mwenyewe na una edit mwenyewe.
Napiga mimi picha mimi mwenyewe na edit mwenyewe. Picha nyingi ninazoposti nakuta nimeedit mwenyewe. Hata kama picha zingine amepiga kijana wangu, lakini unakuta na edit pia mimi mwenyewe. Mm.
Hapo kwanza.
Lakini napiga picha na kuedit na kuelekeza mapozi, yani kwa direct mtu ukae vipi, ukaeje, ufanyeje hivyo. Maana kuna mtu mwingine anapenda kupiga picha, ameziona picha kwenye Instagram account yako ni nzuri, ila hawezi kukaa hivyo. Au ameona picha za kama wewe hapo mkurugenzi wa BM, lakini hafai kukaa kama wewe kwa sababu wewe si unaona msela msela eleni nini, unaona, alafu yeye amekaa kichungaji, kwa unamdirect mtu kulingana na yeye alivyo.
Tayari. Hapo kwanza kwenye kupiga picha. Shaizat anapiga picha na ana edit. Hata kama akipiga vijana wake, ana edit yeye. Mimi nataka niwashauri watoto wa kike. Hakuna kazi ya mwanamke. Masuala kusema haki sawa, mpige picha na nyie, mfanye kazi za kiume. Na ndio maana tuna tamasha yetu inaitwa Beauty Fight and Famous.
Yeah.
Hatutoi bure. Kama dada anapiga picha ni mrembo kweli, yani yuko vizuri, lakini anakaa nyuma kama anapiga picha anazunguka au kwenye maharusi wapi wapi.
Mm.
We dada ambaye kazi yako ni kwenda kule, acha, fanya kazi.
Na kazi ngumu I say ni kwenda kutafuta kazi. Unajua eh? Unaenda unajua mimi nilijipangaga kiasi fulani. Unakuta mtu anakujua. Huyu dada mbona, unajua tu mtu kisha kuwa tuna tugali tuwili, mtu unaonekana tajiri.
Au usiseme tu gari, sema gari mbili.
Unaona? Anasema huyu dada tunamjua, dada tajiri. Umeona? Anapiga amekuja kuomba kazi kwenye kikao. Unajua watu wengine hasa kikao ukikuta wamejaa wanawake. Sisi wanawake ni wabaya, wanakunyali, wanafanyaje, lakini ukikuta na vikao vingi mimi nilivyopata kazi, unakuta wanawake wengi hawamo, wanaume wengi, labda mwanamke ni mmoja au hana sauti.
Kuna wanaume. Sawa sawa.
Umeona? Yaani kitu kingine sisi kinachotufelisha wanawake hatupendani.
Hilo neno hilo.
Ya, na changamoto ingine kwenye kupata mimi kazi, unakuta mtu anakwambia ngoja tukiweka kwenye grupu nanili kampuni yako tuone umewafanyia watu kazi wangapi. Kampuni yangu ni mpya. Ndio yale mambo, mtu ametoka chuo anaomba kazi, anaambiwa umeshafanya kazi kampuni ngapi? Ndo nimetoka chuo nataka kampuni ndizofanya. Si ndo niajiri ili na mimi nikienda sehemu ingine waone nilishatoka kampuni fulani. Ndo mnipe kazi niwafanyie kazi mimi hii hapa, ili na mimi nikienda sehemu zingine waone kwamba Shaizat alipigaga picha mtu fulani. Umeona? Na hasa hao wengi ni wanawake, lakini na watu wengi niliowafanyia kazi wanasema it's good. Kwanza zinawahi kufika, kazi zinang'aa, ni nzuri, album nzuri, siangalii faida kubwa, naangalia kile anachokipata mteja wangu. Na changamoto zingine kutongozwa na mabwana harusi.
Unasema?
Ai, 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 ai. Mabwana harusi wanatongoza. Hey.
Acha.
Mm.
Yaani yule muda anaenda kufunga ndoa na ana mke wake, lakini bado anataka mpiga picha.
Hey. Mabwana harusi wanatongoza sana.
Kwa hiyo yani changamoto kwa kweli hazikosi. Na ndo hivyo saa ingine una feel kama aibu fulani, umefika watu wamekaa wengi, odi naomba ni kazi. Unaona, heshima inakuja mtu akija sasa kuiangalia ofisi yako, anasema wow, tuliona mtu wa kawaida, kumbe ana ofisi kubwa namna hii, kumbe uko vizuri.
Uko vizuri.
Alafu ni pale ambapo mnatoka naye wote kwenye kikao, uliingia kwenye kikao na kudharau, alafu anaona unatoka na bonge ya ndinga.
Hilo limeisha. Unapiga picha. Jamani, mabwana harusi mwache basi huyu dada, mwache kumsumbua, mwacheni afanye kazi kwa sababu anatumia ameshasema hajafika chuo wala hajafika popote. Kwa hiyo anatumia akili yake mwenyewe, nguvu zake na vitu kama hivyo.
IQ.
Mwache sasa kumnanilia, amesema sijui nini neno moja gumu, anakufanyaje? Mwache jamani, mabwana harusi mwache, mwache wakina Mr. Maplomo mwache, mwache hayo mambo. Shaizat, umesema una sehemu ya cherehani pia, unashona pia. Hiyo unashona wewe mwenyewe au una watu kule?
Mimi ni designer kwa sababu kuna kipindi nilikuwaga nashona mimi mwenyewe. Baada ya kuona vitu vyangu vimekuwa ni vingi, kwa hiyo nikamweka fundi alafu mimi nikabaki kuwa director wa ile kazi. Ni mteja amekuja anahitaji nguo fulani, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi namchorea, maana mimi nachora vizuri sana nguo yoyote ile, namchorea, nafanyaje, namdesignia pale basi. Kwa hiyo nampa fundi anashona.
Hongera sana. Hongera sana, una vitu vingi unavifanya kwa wakati mmoja, alafu ni mtoto wa kike. Yaani kiukweli unawa inspire watu wengi sana. Na naomba watoto wa kike wote ambao mtaangalia hii interview ya Shaizat, kiukweli inabidi mjifunze kitu. Sio dada zetu kazi ni kubandika tu kucha na vitu, kuoga tu, kuvaa vinguo vizuri vizuri. Mfanye kwanza kazi, alafu maisha mengine yaendelee. Shaizat, watu wakitaka kufika hapo ofisini kwako waje wapi, waulizie wapi, ofisi yako inaitwaje, iko maeneo gani? Hebu waambie Watanzania.
Ofisi yangu iko barabara ya Rufiji. Barabara ya Rufiji karibu na Florida Hotel, jinsi watu walivyopazoea, lakini ndo nyuma ya yani soko kuu jipya lilikohamia. Soko kuu si limehamishwa? Kwa soko kuu liko kwa nyuma, mimi niko kwa mbele kwenye lami.
Sawa sawa.
Au wanawake wengi wanapenda hamna mwanamke asiyeifahamu hospitali ya Dr. Kilonzo.
Sawa.
Yaani hiyo barabara ya hospitali ya Dr. Kilonzo, au unaweza tu kwa mawasiliano, yani mtu akanitafuta tu mimi au akaingia Instagram akiandika Shaizat, zitakuja tu Shaizat nyingi, Shaizat Brands Photographer, Shaizat Stylish, Shaizat Hair Stylist hivyo. Maana mi ni hair stylist za mabibi harusi mzuri sana. Kwa nina akaunti kwa ajili ya hair stylist tu. Kwa hiyo hivyo yani.
Hongera sana. Kwa Mwanza ni mtaa wa Rufiji, opposite kabisa na Florida Resort, lakini pia kwa wale watu ambao wanaenda hospitali kwa Dr. Kilonzo, lakini ni mtaa huu ambao ipo Pigeon Hoteli ndo anapatikana Shaizat. Ina maana Pigeon unasogea kwa mbele unaikuta mbele ya soko lilipohamia ndo yuko hapo. Lakini hii ni kwa Mwanza. Kuna target labda ya kufungua matawi sehemu tofauti tofauti.
Ya, nafanya kazi za kusafiri sana pia. Lakini huwa nishasafiri sana, nishaenda sana Bukoba kufanya kazi ya kupiga picha, kupamba maharusi na kupamba bibi harusi na Musoma. Yaani kwa kifupi kanda ya ziwa hii nasafiri sana.
Hongera sana.
Thank you.
Hongera sana. Jamani, kama una harusi hapa kwa Shaizat tunapamba harusi. Nishakuwa tayari kwenye ofisi na mimi. Tunapamba harusi, tunapiga picha nzuri zenye quality kabisa.
Sana sana.
Alafu lazima iwe nzuri sana kwa sababu inapigwa na mtoto wa kike.
Si unaona mzigo huo wa kamera kwanza, kamera kubwa, lenzi kubwa.
Hongera sana.
Vitu expensive. Ukitu expensive kinatoa kitu expensive.
Hongera sana.
Thank you.
Sana tena.
Asante.
Kwa hiyo hapo kijana, harusi yako tutakupamba bibi harusi, tutakukodishia shela, aidha ukitaka kununua tutakuuzia pia.
Ya, tunakudisainia, tunaweza tukakudisainia kulingana na umbo lako vizuri sana.
Sawa sawa. Hongera sana. Lakini pia na mashela tunayo, tunakodisha, ukitaka kununua pia tunakuuzia.
Yeah.
Shaizat, labda kama kuna chochote ulichobakiza kabla tujaenda kuangalia zile cheni za Kinigeria unazotengeneza zile, lakini na mimi unipe moja ili nikusaidie kutangazia tangazia huko nje watu wajue kama hapa pia huo mzigo upo. Labda uwe kama kuna ulichobakiza, hebu waambie Watanzania.
Mimi Mi napenda tu kuambia watu wajitume, wadada wa fight. Ukifight unapata unachokitaka. Yaani kwenye kufight unapata chochote kile unachokihitaji. Nguvu zako, yani mtaji wako ni nguvu zako na akili yako.
Sawa sawa. Haise, juzi nadhani kama siku tatu nne zimepita, kuna mheshimiwa mmoja alikuwa Dodoma, nadhani alikuwa anamsifia mdada mmoja ambaye anaendesha gari la kuchukua taka kwenye jiji. Alimsifia sana, mwisho wa siku akamwambia aongezewe na mshahara. Yaani wanawake kama nyie kiukweli mnatakiwa kupewa nguvu sana. Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba Tanzania pale Dar es Salaam yupo Jokate, lakini kanda ya Ziwa yupo Shaizat. Hongera sana mama.
Yeah, Shaizat.
Hongera sana.
Shaizat brand. Thank you, asante.
Safi sana. Kwenye zile ahadi kuna baadhi zimeanza kutimia au bado mambo hayajakaa vizuri?
Ya mheshimiwa mbunge yule ni mwaminifu sana, kwa sababu cha kwanza hata ile pesa mimi sikujua kwamba ataitoa ile aliyoahidi, kwa sababu mi ahadi sijafuatilia, huwa najua tu ahadi ni watu wanaongea kujifurahisha tu, wengi walikuwa wanaongea kujifurahisha waonekane, umeona? Unaona, lakini mheshimiwa mbunge aliniletea yeye mwenyewe hapa ofisini.
Safi sana.
Umeona, tena zaidi ya ile alikuwa ameahidi 500,000 akatoa 200,000, lakini alikuja hapa ofisini akatoa 1 milioni.
We.
Yeah, huyo Mabula huyo mbunge huyo akasema you are doing, yani unafanya vitu vizuri sana, nimefurahishwa na wewe. Yani ni watu ambao tunawahitaji. Hujaonekana tu, ila wewe ni mtu kwanza una uwezo wa kuwashawishi watu, kwa sababu watu walioingia mule kwenye ile event karibia 90% walikuwa ni watu wazito. Kwa kuweza kuwashawishi wale watu wazito wakaja kwenye event ni jambo kubwa. Kwa hiyo wewe una ushawishi kwanza, haujajijua tu una kitu ndani yako. So unajua tena akaanza kuweka na siasa pale.
Kama nakuona ukiwa campaign manager.
Yeah. Anipe tu kampeni manager.
Mambo hayo.
Kweli tena mimi niongeze mtaji. Aliniambia una kitu ndani yako. Aliniambia tu binti yangu na kuona una kitu ndani yako kikubwa sana. Na watu tu hawajakuona, watu wanatafuta watu kama wewe, watu tu hawajakuona. You are a fighter mama, take it. Alinipa 1M.
Lakini Shaizat, nikuulize swali kidogo. Unajua Mwanza kuna mabinti wengi wazuri na wana biashara zao. Na waliokuwepo siku ile kuna wengi pia mimi sikuwaona mle. Kuna baadhi ambao uliwafuata wakakataa kabisa kushiriki kwenye tamasha lako.
Hapana, kuna watu yes, yeah. Kuna watu ambao kwanza kipindi tunaunda hiyo group ya kwamba hawa wanawania tuzo na wamechaguliwa na watu. Mimi sikuchagua mtu kwa sababu sikuwa nafahamu watu wengi. Watu walichaguliwa na watu. Kuna watu walijitoa, walisema who is Shaizat?
Kama nani wewe?
Hapana, huwezi ukamtaja mtu maana kila mtu ana brand yake.
Kwa sababu ujue mwisho wa siku kama wewe ni mdada ambaye unafanya vitu vizuri alafu unajua unapompa mtu tuzo unamjengea heshima ujue. Sasa ina maana yeye ambaye hataki heshima nani wa kwanza aliyekataa ni nani?
Hapana, unajua kuna watu wanapenda aone kitu kafanya Zamaradi. Akati hata huyu Shaizat ni maybe hajaonekana tu au Zamaradi ana support au alipata support sehemu fulani. Aidha hizo support angezipata Shaizat, labda angekuwa ni kama Zamaradi au zaidi ya Zamaradi.
Nakubali.
Umenielewa? Kwa kuna watu wanaona hiki kitu angefanya Zamaradi angekikimbilia mbio, ila kwa sababu alifanya Shaizat ambaye alikuwa na brandi ndogo, sio kama ilivyokuwa sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niliona watu wako sawa, kwa sababu ni kitu cha kila mwaka, au waliokuwa wametoka ndo watakuwa washindi wa mwakani.
Sawa sawa. Na baada ya kuandaa lile tamasha likamalizika, kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako?
Heshima tu, kwa sababu cha kwanza, unajua zile tuzo zilitoka hadi kwa mke wa mkuu wa mkoa, mbunge yule mwanamke anaitwa na yeye ni Mabula, Angelina Mabula ambaye ni waziri pia.
Angelina.
Imagine sasa kwamba Shaizat tu mtu mdogo tu Mwanza amempa tuzo waziri. Tuache kusema kwamba ni mbunge, si ni waziri, tumpe cheo chake kile kikubwa.
Sawa. Sawa.
Kampa Tuzo waziri.
Waziri.
Umeona? Kwa hiyo imenijengea heshima. Umenielewa? Heshima. Na heshima ni kitu kizuri sana. Tofauti unaweza ukawa na pesa ukawa na nini usiwe na heshima.
Kweli.
Yeah, heshima ni kitu kizuri. Ina maana nimepata, kuna heshima ambayo nimepata na kufahamika pia Shaizat. Kwa sababu mbona hukujaga zamani kunioji, ulikuwa unanijua.
Hilo nalo neno hilo ndio ulikuwa umelibakiza tu mama. Kabisa. Na tutegemee mwaka huu litafanyika tamasha pia ambao ni lile lile lakini kwa ukubwa zaidi, si ndio?
Ya lile lile, na kuna tamasha lingine ambalo liko in deep kidogo ambalo litahusisha jamii, ambalo ndio iko proposal yake inaandaliwa vizuri, lakini ni kitu ambacho nakiwaza na kwa mimi nakiona ni kikubwa. Unajua sometime mimi huwa nasema hivi, hapa duniani ukiwaza kitu thubutu. Kuna yule mke wa mkuu wa mkoa, kila siku nasikilizaga yale mahojiano yake. Kabla ya kuja kwenye tamasha nilienda kumfanyia interviews. Hakuna interview nayoisikiliza kama ya mke wa mkuu wa mkoa. Yule mama nafasi aliyopo anastahili au zaidi ya hiyo.
Sawa sawa.
Alikuwa ananiambia thubutu. Umeanguka ila ulithubutu. Huwa naisikiliza, alafu nikiisikiliza ni kwangu inani-inspire kuliko maneno yote na thubutu.
Sawa sawa.
Yaani saa ingine naona uvivu kwenda kutafuta kazi kwenye vikao, naichukua ile, nakaa nayo hivi, naanza kuisikiliza. Thubutu, na alivyokuwa naongea hivi, thubutu, nainuka naambia nanili mdogo wangu, weka sample kwenye begi, leta funguo ya gari, twende.
Wow.
Tumeambiwa hapa kuthubutu. Twende, twende baa gani na vikao leo, PK, twende. Tukitoka PK Bwalo, twendeni Bwalo. Tukitoka Bwalo tunaenda baa gani? Kuna vikao, twende. Na ukifika pale unaona aibu, labda wamekaa watu wazito au nini, au watu aina fulani, na iangalia tena. Thubutu na mkono wake ule. Naeka simu, naenda pale, odi, nimekuja kutafuta kazi.
Hongera sana. Hongera sana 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 sana, na mimi naamini Mungu anabariki juhudi za mtu. Kwa hiyo kwa nafasi uliopo na shughuli unazozifanya, Mungu atakubariki sana sana na atakuongezea zaidi. Na naamini wale ambao walisita kushiriki ile shindano letu mwaka jana, mwaka huu watakuja kwa wingi. Na hii ofisi yetu Mungu aijaze, ikue, iwe kubwa zaidi na zaidi, tupate matawi kanda ya Ziwa, Tanzania kote. Mungu akubariki sana. Neno la mwisho uambie wadada wenzio, usiwaambie wanaume, waambie wadada wenzio neno la mwisho.
Hii si kwa wadada peke yake. Kuna vijana wengi tu ni malezi kabisa.
Sawa.
Ni wavivu kabisa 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 kabisa. Na kijana mvulana ukiwa mvivu umepata hasara kuliko hata mwanamke.
Sawa.
Umenielewa? Una hasara kubwa mno. Mimi yani mimi nikikosa elfu, yani mimi nikikosa pesa sio kama wewe ukikosa pesa.
Kweli.
Umenielewa? Wewe hapo ukimaliza kufanya interview unanipa 10,000, Shaizat kanywe soda.
Nakubali.
Lakini mimi hapa tukimaliza kufanya interview sikupi.
Kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo hata kwa vijana pia wanatakiwa wote wasiwe wavivu. Na nipende tu kulitumia neno la yule mwanamke, kwangu mimi namuona ni kama mama yangu, hajui amekuwa mama yangu na ananipa nguvu kiasi gani. Ila napenda kuambia watu wathubutu.
Sawa sawa.
Thubutu. Na katika kuthubutu usiulize watu wengi sana, watakuvunja moyo. Yaani wataanza kukunanilii, hicho unachotaka kukifanya kama sio. Hebu thubutu, lafu ionekane ulithubutu, lafu kikashindikana.
Kweli. Hongera sana na asante sana. Jamani, anaitwa Shaizat na hapa niko ofisini kwake, tumepiga naye story kwa ukubwa zaidi, kwa mapana zaidi. Amezungumza mambo mengi zaidi. Mwenye masikio na asikie. Wanasema thubutu. Ukianguka inuka tena, panda twende, thubutu.
Thubutu. Yaani ni mwendo wa kuthubutu.
Sawa sawa.
Unalala unaamka unathubutu. Unalala unaamka unathubutu. Yaani kwenye kuthubutu kuna nguvu kubwa sana. Yaani lile neno lina nguvu ya kiroho ndani yake.
Sawa sawa.
Yaani ukilitumia lile neno una glow up for everything.
Sawa sawa.
Yaani lazima u glow up ukitumia neno la yule mwanamke. Thubutu.
Hongera sana Shaizat, CEO wa Shaizat Brand, hongera.
Shaizat brand, brand yenye vitu vingi vingi.
Mdogo lakini pesa ya kutosha. Hongera sana mama.
Sina pesa sana. Unaijua pesa wewe?
Ndio hii ulionayo wewe.
Hapana, kawaida sana. Ya kula tu, kubadilisha tu mboga.
Au unanikwepa nisikuombe 10,000. Jamani, anaitwa Shayzat, CEO wa Shayzat Brand. BM Online TV imemtembelea ofisini kwake kwa sababu of course alifanya ile tamasha na ilikuwa ni tamasha kubwa sana na BM ilikuwepo pale, nadhani watu wengi mmeshaona matukio. Baada ya hapo tukaamua tumtembelee ofisini kwake. Tumekuja leo tumepiga naye story. Kiukweli ana ofisi kubwa, jengo ni kubwa. Alafu issue ambayo nataka kuambia ni kwamba mbali ya ukubwa hii ofisi, ila iko katikati ya mji. Yaani iko mjini, yani kuna watu wanahangaika sana kupata venue katikati ya mji. Ila yeye kapambana kapata na anafanya kazi zake hapa, ana ofisi kubwa sana. Yani hapa ni mwanzo mpaka huku na huku nyuma kuna sehemu ya kupamba maharusi, kuna sehemu ya cherehani, yani vitu kadha wa kadha. Kiukweli anastahili pongezi sana. Niwaombe wasipongeze wakina Jokate tu, wapo watu huku chini wanafanya vitu vikubwa na wanastahili pongezi. Pia serikali ijitahidi sana kuangalia hawa watu, kwa sababu ni watu ambao wanapambana na wanatoa ajira kwa vijana ambao inawezekana na vijana ambao kawaajiri hata darasa la saba hawana, hata form 4 hawana, lakini wanapata kipato chao, wanaishi kupitia huu dada. Anastahili pongezi na anastahili nguvu kubwa sana kutoka serikalini. E bana, hii ni BM Online TV. Mimi naitwa John First, Mr Talented, Perfect Man kutoka BM Online TV, Rock City Mwanza. Nilikuwa kwa Shayzat Brand. Usisahau kusubscribe, kucomment, kubonyeza alama ya kengele notification, ushare kila mtu aone.